Serikali imesema kuwa inaendelea kuweka mifumo ya kuwatambua wakulima wote nchini kwa majina na mahali wanapopatikana ili kurahisisha kuwafikia kwa wepesi. Hayo yamesemwa leo Juni 13, 2024 bungeni jijini Dodoma na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akijibu swali la mbunge wa Singida Magharibi Elibariki Kingu wakati wa maswali kwa Waziri Mkuu.
Ujenzi wa aina fulani ya mahitaji kwenye mradi wenyewe. Hii ni local content ambayo inawasaidia pia Watanzania kushiriki, na baada ya mradi huu tunaweza kupata mafundi wetu ndani ya nchi wakajenga miradi ya aina hii. Hii ni sera ambayo inawapelekea Watanzania kupata nafuu, kupata pia uwezo wa kushiriki kwenye uwekezaji na kukua. Kwa hiyo serikali yetu itaendelea kuwajenga Watanzania na kuwajengea mazingira wezeshi yatakayowezesha wao kuwa wawekezaji mahiri wakiwa hapa ndani ya nchi. Asante sana.
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sekta ya kilimo katika taifa letu ndiyo sekta inayopelekea mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na kuajiri nguvu kazi kubwa sana ya taifa letu kwa almost 70% ya ajira. Je, serikali yetu ya awamu ya sita ina mikakati gani kuhakikisha kwamba wanakuja na takwimu za kuwajua wakulima hususan wakulima wadogo wadogo kwa majina yao nchi nzima ili waweze kupata access na data za kuwafikishia mikopo na tuweze kuwa na tathmini ya kuona mikopo tunayoitoa tumetoa kwa nani, imeleta impact gani kwa masuala mazima ya uchumi wa taifa? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Nataka nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu nakumbuka nimefanya ziara kwenye eneo lake na moja kati ya maombi alikuwa ameyatoa kwa serikali ilikuwa ni hili ambalo leo nalileta kama swali la papo kwa papo la kuitaka serikali, kuiomba serikali ijenge utaratibu wa kusajili wakulima ili waweze kutambulika, waweze kuingia kwenye fursa ambazo zinatakiwa wazipate wakulima. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba uko uhitaji wa usajili wa wakulima kwenye mazao yao ili waweze kutambulika, na uhitaji huu unaendelea sasa chini ya Wizara ya Kilimo. Tuna bodi za mazao. Bodi hizi kwetu imekuwa rahisi kuziagiza kwa sababu bodi kama vile ya kahawa yenyewe ndio inashughulikia na wakulima wote wa kahawa. Kwa hiyo tumeagiza kupitia Wizara ya Kilimo kusajili wakulima wote wa kahawa ambao wengi ni wadogo wadogo, tuweze kuwatambua kwa majina yao, maeneo walipo, kiwango cha kilimo kwa ekari, lakini pia kuja kufuatilia uzalishaji wake. Lakini pia tuna vyama vya ushirika vya msingi na vyama vikuu, navyo pia Wizara ya Kilimo imeviagiza vihakikishe vinasajili wanachama wake wote wa ushirika ili kuweza kuwatambua kwenye maeneo ambayo nimeeleza mwanzo. Malengo ni kufahamu mahali walipo, lakini pia kuweza kuwafikia na kuwasikiliza wakiwa na sauti moja ya pamoja na kuweza kuwahudumia. Lakini mbili, tunahitaji pia kufuatilia mwenendo wa zao lenyewe na kuhakikisha kwamba tunaliingiza kwenye masoko kwa urahisi, lakini pia hata usimamizi wa masoko yenyewe na wao wanakuwa sehemu yao. Kwa hiyo swala la usajili linaendelea, na kwa kupitia usajili huu tunakuja kuona sasa fursa hizo, na tutaendelea kufanya kazi ya kuelimisha wakulima waweze kujisajili kwenye mazao yao ili wapate faida zote ambazo sasa hivi serikali inaziratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi ile inaendelea, na tunachotaka kuona ni kwamba wakulima wote wanapata nafasi ya kutambulika, na hasa wadogo wadogo waweze kuwa na sauti inayosikika kwa pamoja na mahali ambako wanajua, na serikali tuweze kujipanga Tunahitaji mbolea kiasi gani, tunawafikia wapi na kwa namna gani. Haya yote yatakuwa yamerahisishwa kupitia kusajili kwa wakulima kwenye maeneo yao. Asante sana Mheshimiwa Spika.